Tulipoanzisha mradi wa polisi jamii tulimaanisha kwamba polisi na jamii tushirikiane katika kuondoa uhalifu.
Ndio.
Wale wanajiuza, sisi ndo tunawanunua.
Mm.
Kwa nini sisi tusiache kuwanunua ili wakose soko?
Ndio.
Umeona? Wakikosa soko hawatajiuza, hawatafanya ile biashara. Lakini mwezi kama miezi miwili tulikaa kikao na watu wao wanaofanya hiyo biashara.
Mm.
Tulikaa nao na tukawapa elimu kwamba hiyo si kitu sahihi.
Walijileta kabisa ama mliwatafuta kwa kuwakamata?
No, tuna mbinu zetu za kuongea kwa sababu sisi kama dawati tuna ni kama nilivyosema awali, ni kama wazazi wa jamii.
Mm. Ah, okay. Mm.
Tunasema kama wazazi wa jamii.
Ndio.
Tulishakaa nao au watu wenye biashara hizo na wakatueleza sababu za kufanya vile, kwamba ni kutokana na wengine ni maisha magumu, wengine ni hulka.
Mm. Ndio. Yeah. Yaani anajisikia yani.
Ana uwezo mzuri, haoni shida, haoni shida.
Akikutana na wanaume watatu wanne kwa siku freshi.
Lakini tulichowashauri ni kwa sababu hatujakaa kama dawati pekee yetu, tulikaa na wataalamu pia wa afya,
Mm. Ndio.
tukawashauri madhara ya hiyo biashara na wakatuahidi kwamba wataacha kabisa. Na ndio maana kuna kipindi hapo waliacha kabisa, kama mtakumbuka, waliacha kabisa kuwa barabarani.
Mm.
Lakini tulichogundua baada ya kukaa kuwasikiliza, kuja kutafakari, tukaona kuna haja ya jamii pia ambao wanawanunua waache kuwanunua.
Okay. Ina maana sema wanaume.
Ndio nyie wenyewe.
Mbona umefumba? Sema wanaume waache kuwanunua wale mabinti au wanawake wanaojiuza.
Sasa wanaume na wavulana, yani wanaume kwa ujumla, mkishaona
Eh. Eh, ndio. Tuache kuwanunua. Au wadada wanaojipanga barabarani. Eh, ndio.
nyie mkiacha kuwanunua wakakosa soko, naamini wataacha ile biashara.
Eh. Sawa sawa.
Lakini si kuacha tu, ni pamoja na kuwashauri kwamba lazima muone samani kwa lugha nitakayoitumia kama itamkera mtu, muone kinyaa basi.
Sawa sawa. Mm.
Huyu anayejiuza anapitiwa na wanaume wengi ambao si wewe peke yako unaenda kuwanunua.
Mm.
Huwezi kujua ana maradhi gani.
Kweli.
Tusikimbilie kwenye maradhi ya HIV tu, kuna magonjwa ya ini, kuna maradhi mbalimbali ambayo yatawapateni.
Mm. Mm.
Sasa mnajipanga kwenda kuwanunua, lazima mtafakari kuhusu familia zenu kwamba nakuja kwa huyu, nikirudi hapa narudi kwa mke wangu, nampelekea maradhi mengine. Kumbuka kuna watoto wako pia, kwamba ninayoenda kuyafanya yakiniathiri mimi, ambao ule ni ukatili binafsi, unajifanyia ukatili binafsi.
Ndio. Mm.
Mwisho wa siku nikija kupata tatizo kubwa, anayekuja kupata shida na mimi ni wanangu na mke wangu.
Sawa sawa.
Kwa vijana, acheni kuwanunua ili wakose soko, wabadilishe biashara. Kama utaona wanafaa, basi wapeni miradi, wapeni kamtaji hata kadogo, kakuuza samaki, kakuuza dagaa, ili achane na ile nini, ile biashara. Lakini sisi kama dawati hatutachoka, tutaendelea kuwatafuta na tutaendelea kuongea nao mpaka mwisho wa siku, naamini watabadilika.
Mm.
Tunahubiriwa mara kwa mara, mwisho tunaokoka, si ndio?
Zamani alikuwa ni kweli.
Utahubiriwa, utahubiriwa, mwisho wa siku, jamani, hii dhambi imehubiriwa inanitachi, utaacha.